Ikishirikiana na Wizara ya Usalama nchini leo hii imezindua rasmi mpango wa matayarisho ya mitihani ya kitaifa ya KCPE na KCSE. Mitihani hiyo ya kitaifa imepangiwa kuanza mwezi Machi mwaka huu.
As they receive their padlocks.
Uzinduzi rasmi wa mipango ya matayarisho ya mitihani ulifanyika hii leo hapa jijini Nairobi, zoezi ambalo liliwaleta pamoja wakurugenzi wa elimu kutoka kaunti zote pamoja na maafisa wa Baraza la Mitihani ya Kitaifa KNEC.
I'm happy to be part of the multi-agency team meeting this morning to affirm our commitment to ensure that the 2021 KCPE and KCSE will be administered in a fair and favorable environment that will give us an opportunity for all candidates to excel.
Wizara ya Elimu imetangaza kuwa idadi ya watahiniwa wa KCPE imeongezeka kutoka milioni 1.1 ikilinganishwa na mwaka jana ambapo watahiniwa milioni 1.2 pekee walisajiliwa, ongezeko la asilimia 2.7. Watahiniwa wa mtihani wa KCSE nao wameongezeka kutoka 752,981 hadi watahiniwa 831,015, ongezeko la asilimia 9.3.
That CS can be attributed to the 100% transition that the government has been presiding over.
Mitihani hiyo ya kitaifa imepangiwa kuanza mwezi Machi mwaka huu, ambapo waziri wa elimu Profesa George Magoha amewaonya wanaonuia kuendeleza wizi wa mitihani.
I want to confirm to you this morning that the examination has not leaked and that the first exam shall be seen after it has left the container. There are a few of those crooks who are still trying. If you are stupid and you want to buy, go and buy. But I want to confirm to you that you shall not be buying our exams. What do you think you are doing when you are dealing with 1.2 million children, actually 2 million children, and you want to open the exam so that you can compromise their future? That's how serious this is.
Professor, I promise as always that we will be available. We will work with you. We will go to the containers with you. We will be around with all these colleagues to ensure that the exams are administered effectively, and we will stop at nothing to ensure that we give our children the best possible attention during this particular time.
Paul Muniu, runinga ya TV47.